Habari za sasa hivi ndugu zangu. Leo nina jambo jingine la kusema nanyi na ni ushauri kwamba kwa wale ambao wanaopata nafasi za kwenda kusoma katika taasisi mbalimbali hapa Tanzania au sehemu yoyote ile, jamani, epuka kwenda kutembea mguu mmoja ukiwa chuoni. Kutembea mguu mmoja inamaanisha kwamba wewe unapoenda chuo unaenda kuangalia tu degree yako, yani unaenda kuangalia kile kitu tu unachokisomea, yani hautaki mazoea na vitu vingine. Jamani, hiyo ni mbaya sana. Ushauri wangu ni kwamba utakapofika chuoni hakikisha kwamba kuna vitu ambavyo ni extra curriculum unavifanya. Utakuta labda kuna chuoni wanafundisha au ujasiriamali, zile namaanisha zile short course, wanafundisha ujasiriamali, wanafundisha uongozi, wanafundisha teknolojia, I mean ICT. Jamani, hakikisha kwamba na wewe kati ya hivyo na vingine vipo vingi utavipata. Kwa mfano, nikutolee mfano Chuo Kikuu cha Dodoma, UDOM, kuna kozi wanaoitoa ya ndani kama miezi 2 hivi, na unapata cheti chako safi na unatoka pale unakuwa umeiva kabisa katika zile basics za computer, Word, Microsoft Excel, Microsoft Word pamoja na maintenance ya kompyuta. Hiyo jamani ni muhimu sana. Sasa hivi tunaenda katika ulimwengu ambao ni ICT based. Utataka kujitolea au utataka kufanya kazi sehemu yoyote ile, watahitaji wewe waone kwamba je, unaweza kutumia kompyuta. Kama hawezi, my friend, how will you apply your knowledge? Kwa utashindwa. So my friend, hakikisha unafanya extra curricular activities unapokuwa chuoni. Usiende just for your own degree, kwamba unaenda kutembea mguu mmoja. Mimi naita kutembea mguu mmoja, yaani hautaki kuwa hivi au hivi, wewe ni basi hivi. No, that's not. Wewe kama ni professional developer mzuri ambao unataka kuwa kuexpand maarifa yako, jaribu kujiintegrate na kufanya mambo yote ambayo unayakuta chuoni. Cha msingi yawe ambayo ni positive, usiende kufanya mambo ambayo sio mazuri. Hapana, kama ni mambo mazuri wewe fanya, lakini pia usiache kumwabudu Mungu na kumwomba Mungu wako katika mambo yako yote katika kipindi chote cha chuoni. Hii ni special kwa ajili ya hawa wenzetu ambao wanakuja intake ya 2020 na 2025, 2026 na kuendelea, na ambao wanaendelea na miaka mingine. Kwa hakikisha kwamba unatembea katika hayo ambayo nimekushauri.